Mambo vipi mtazamaji wa Global TV? Tuko hapa KMC Complex, tunaenda kushuhudia mchezo wa Simba Sports Club wakiwakaribisha TMA Stars kutoka pale Arusha. Ikumbukwe hii ni hatua ya 16 bora na Simba Sports Club wako nyumbani. TMA hawa ni timu ambayo inafanya vizuri. Kumbuka mechi mbili zilizopita TMA walishinda dhidi ya Polisi Tanzania, lakini pia walishinda dhidi ya Ruvu Shooting. TMA wako championship kwa maana ya ligi daraja la kwanza, na leo hii watakuwa wageni wa Simba Sports Club. Tuko hapa KMC Complex kuhakikisha tunakupa habari na matukio yote. Jina langu naitwa Thomas Mushi, lakini anayefanya ninang'aa napendeza kama hivi. Nyuma ya kamera yupo Evans wa pili. Karibu wasikie mashabiki wa Simba Sports Club wanazungumza nini kuelekea mchezo huu wa leo. Bana Sheikh, asalamu alaikum.
Waalaikum salam, vipi habari?
Uko vizuri?
Alhamdulillah.
Bana, leo Simba Sports Club wako hapa KMC Complex kuchuana na TMA Stars. Mechi hii wewe unaizungumziaje?
Mechi hii itakuwa rahisi kabisa kwa sababu Simba tuna muda mrefu kidogo hajacheza. Kwa mimi mechi naipa goli 3 kwenda mbele na uhakika tunashinda kwa sababu tunataka tuwanyamazishe kwa wanaongea ongea sana. Unajua Yanga wanaongea ongea sana bwana. Sasa leo acha tuwaonyeshe kwamba Simba tupo vipi na hatuogopi mtu yoyote. Sisi tunajiandaa muda wote, sisi tuna mwendo wa kwenda mbele tu, hamna kurudi nyuma.
TMA Stars hawa vijana kutoka pale Monduli Arusha wanasema wenyewe wanakuja kukichafua na wanataka wamuoneshe Simba kwamba wao ni wanajeshi, wako vizuri. Wewe ukiangalia kwa kikosi ulichonacho pamoja na TMA Stars ambao kwa mechi zilizopita mbili hapa wameonekana kuwa bora zaidi, unahisi Simba wanaweza wakashinda au TMA wanaweza wakaleta changamoto hiyo wanaokuja nayo?
Mpira ni dakika 90 siku zote, lakini mimi ni shabiki wa Simba, lazima nilalie upande wangu. Kwa hiyo Simba tunashinda, hamna namna. Yaani Simba tunachukua ushindi wa leo, tunasonga hatua inayofuata. Basi.
Mtani alisema ulimkimbia.
Mtani sijamkimbia, mtani kaleta kipengele yeye mwenyewe. Kavunja alivyovunja kule sheria zake, lakini tunasubiri tu tamko la ligi kuu na wenye mamlaka kuhusu mpira wetu wa Tanzania, tuone lini watapanga hii mechi. Asipokuja yeye atakuwa katukimbia yeye sasa. Sisi tunachotaka pointi 3. Basi.
Wanasema bana, mlikuja na magari mengi kama vile ndo mnahamia pale Benjamin Mkapa.
Kawaida msafara wa mabingwa lazima uwe na msafara wa mabingwa, magari mengi. Wao wametafigiswa, wamekuja kuzotea gari yao kule Bunju. Alafu wanakuja saa 6, wamekuja saa 10 kama wanataka mechi. Kwa nini wamekuja saa 6? Wamekuja saa 10. Naam.
Wanasema kwamba kipengele kilichopo wao mechi hawaitambui tena, hawatacheza. Wewe unawashauri nini?
Hiyo ni mpango wao, lakini sisi tunafuata mamlaka ya wenye mpira wao. Bodi ya ligi kuu, TFF yote tunafuata hao. Kwa hiyo mechi lazima iwepo. Kwa wasipoamua wao kucheza, pointi 3 tunachukua sisi bure tu kabisa. Kwa kipengele anacho wao, sio sisi.
Sawa, kumekuwa na ushindani mkubwa sana kwenye kikosi cha Simba Sports Club. Hapa namzungumzia namba 9 Ateba pamoja na Mukwala. Mfano wewe leo hii ungekuwa ni Fadlu Davids kwenye mchezo huu dhidi ya TMA Stars, ungeanza na nani na kwa nini?
Nafikiri kuangalia mechi nyingi Mukwala akianzia nje anafanya vizuri zaidi kuliko akianza first 11. Kwa hiyo naona bora Ateba aanze afu Mukwala amalizie basi. Mukwala akitoka nje anakuwa vizuri kabisa. Ila wote ni mastriker bora. Tunachotaka sisi magoli. Basi.
Tunataka magoli.
Magoli tu.
Goli ngapi leo?
3 kwenda mbele. Tutaridhika nazo hizo hizo.
3 kwenda mbele. Bana, shukrani bana, kila la heri bana.
Shukuru sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.